Kuna mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas ambao umemalizika muda sio mrefu na kupelekea timu hizo mbili zikigawana pointi moja moja kwa kuchoshana nguvu katika dakika 90 kwa kuto kufungana, usio. Mchezo huu ulikuwa unapigwa pale Ivory Coast, unaelewa vizuri, na kila mmoja amechukua alama moja moja. Sasa hichi ndicho ambacho kimesemwa na Ahmed Ally baada ya mchezo huo kumalizika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally ameandika, "Alhamdulillah, tumepata tulichokihitaji. Sasa kazi imebaki mikononi mwetu wana Simba. Machi 2 dhidi ya Jwaneng, hiyo ni mechi ya kuipeleka timu yetu robo fainali, au sio?" Hicho ndicho ambacho msemaji ama semaji wa klabu ya Simba amezungumza. Kwenye comment huyu anasema hongereni watani, kikubwa hamjafungwa. Huyu anasema Mungu ni mwema, hakuna kumlaumu mtu, mpira sio kitu rahisi. Huyu anasema ameshindwa kuifunga timu mbovu makolo jamani. Yeye amezungumza hivyo. Anasema ila Saido na Kanuti akaweka emoji za kucheka. Huyu anasema Fred Michael, au sio? Anasema alhamdulillah. Huyu anasema ndio, ila leo mechi ilikuwa yetu, au sio? Huyu anasema tuko robo, kama unaamini kama mimi gonga like hapa, au sio? Huyu anasema anasikia kutoka pira biliani mpaka pira chukuchu, au sio? Wanasema mrudi kesho mkaangalie pira biliani, msing'ang'anie kwa watu. Huyu anasema game iko open kabisa hii, sidhani kama nusu tutatoboa hivi. Huyu anasema bora moja kuliko kukosa vyote. Okay, anasema kesho harusi Utopolo anaolewa, maana leo kulikuwa na maandalizi ya rangi piko, kesho Utopolo anaolewa. Wanasema aisee, wafanye vyema, maana wakizingua siku yangu hiyo ya kuzaliwa itakuwa mbaya sana. Tukutane kwa Mkapa Machi 2, Ahmed Ally. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimezungumzwa na semaji la Simba Ahmed Ally, au vipi bwana? Mechi imebaki moja ya Jwaneng ambayo itapigwa Machi 2 pale kwa Mkapa. Tuambie, nadhani Simba atashinda ama atatoboa kwenda robo finali? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.